Kubwa kuliko ashare nasi komenti yake kuhusiana na Kendrick Lamar kutajwa kuperform Super Bowl ya mwakani, alafu sehemu ambayo anaperform ni nyumbani kwa kina Lil Wayne. Mjadala ni mzito sana mtandaoni kuhusiana na hilo. P Mawenge, komenti yako ni nini kwanza kuhusiana na hii?
Kwanza kuna mawili. La kwanza ni Lil Wayne anaweza kuliruhusu kwa sababu hawa sasa ndio ambao wana nafasi yao, yaani huu ndio wakati wao, kina Kendrick ndio wakati wao. Kwa hiyo Lil Wayne alikubalie hilo kwanza. Lakini la pili ni wao wanaoandaa hiyo Super Bowl wawe na ile wanaita kuheshimu, ile kurecognize mchango, thamani, ukubwa wa Lil Wayne kwa kumuhusisha pia kwenye Super Bowl yenyewe. Yaani kutomuhusisha Lil Wayne kabisa, alafu Kendrick akawa ana perform maeneo ambayo Lil Wayne ndio kwao, ni kutomheshimu Lil Wayne, ni kutomrespect Lil Wayne. Kwa hiyo hapa kuna mawili. Lil Wayne angekuwa ameheshimika kwenye hilo, maana yake kwake isingekuwa noma Kendrick Lamar kuperform mtaani kwake. Lakini kama hawakumrecognize kwa namna yoyote, ana haki ya kumind. Hata mimi mwenyewe mtaani kwangu Kiwalani, hapo mmeletea rapper anatoka Bunju, umekuja kuperform naye pale East Africa, mmekuja kufanya show pale, hapo mmemleta rapper wa Bunju Kiwalani kwa kina P Mawenge, P Mawenge hata hajahusishwa.
Ana ehe. Eh. Ehe. Yes.
Mimi nitawamind East Africa, nitawamind kweli.
Mawenge, kwani kwa hiyo kuna ulazima, kwa mfano si msanii akienda kuperform sehemu fulani ambapo tokea rapa mwingine hasa ambaye labda amefanya makubwa kwenye muziki, ni lazima ashirikishwe au ni lazima awepo?
Sio lazima, lakini nyinyi onesheni kwamba mnathamini yeye kuwepo pale au mnathamini nyinyi kuwa kwao, kwa sababu mwisho wa siku kama nyinyi hamjaonyesha thamani hiyo, basi hata yeye kuna wakati anaweza akaja kwa disrespect kwenye nafasi moja au nyingine, mkasema wasanii pia hawaheshimu vyombo au hawaheshimu watu waandaaji wa shows, hawaheshimu tasnia, ila kwa sababu yeye pia hamkumuonesha hiyo heshima. Kwa hiyo ni muhimu hata wao pia kumuonesha ile heshima, lakini waendelee na program zao. Yeah.
Okay, kwa sababu muziki wa hip hop pia umetokea Marekani.
Yes.
Unahisi kule Marekani ni rapa gani ambaye wasanii wengi wa hip hop watakiwa labda wajifunze kupitia yeye kutokana na alichokifanya kwenye muziki, inspiration yake, lifestyle yake, nje ya muziki anaishi vipi na mafanikio kwa ujumla? Ni msanii gani unahisi wasanii wa bongo hip hop wao ndo kama awe kioo chao?
Natamani sana wangekuwa wanamfahamu au wanamfuatilia, kwa sababu ubaya ni kwamba unajua tuko kwenye phase tofauti tofauti, lakini natamani sana wangemfuatilia na kumfahamu Nas Escobar.
True.
Nas kwanza ana mafanikio ya kimuziki, pili ana heshima kwenye tasnia na nchi nzima kwa ujumla.
Yes. Okay.
Unaelewa, vyuo vikuu vimewahi kumtunuku kama mmoja kati ya watu wenye mawazo makubwa kupitia muziki, wameweza kukomboa jamii zao, mshaelewa. Lakini tatu, ni moja kati ya marapa ambao wamesustain kwenye game tangu miaka ya zamani alipoanza mpaka leo bado anafanya vizuri. Kwa mfanikiwa kibiashara, ana heshima kubwa, lakini bado anafanya vizuri kwenye game. Kwa hiyo wangejifunza vingi, lakini pia la nne niongezee, ni mtu ambaye anaishi poa sana kwenye jamii yake au anaishi poa na watu wengine. Hana ego, ni mtu ambaye yuko safi sana kwa watu wengine.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wajifunze vingi. Mimi ndio mtu ambaye anajifunza vitu kwake.
All right.